Madaktari, ndugu viongozi na madaktari wote ambao tuko mahali hapa, hili ni jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alifikiria mbali sana. Yaani wakati huu yawezekana tunapoongea hapa wapo wagonjwa huko ambao tayari walishapewa barua za rufaa za kwenda aidha Muhimbili, za kwenda aidha Benjamin Mkapa, za kwenda kokote kule ambapo anaweza kupata huduma. Kabla hawajajiandaa wako wanahangaika na kupata nauli na kupata fedha za kuwapeleka huko. Hamad anaambiwa daktari bingwa wa upasuaji ameshafika katika wilaya yako na utapata huduma hapo hapo katika wilaya yako. Hivi ingekuwa ni wewe mgonjwa au ndugu wa mgonjwa, ungejisikiaje? Kwa vyovyote ungejisikia faraja kubwa sana. Katika hili mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu, amelifikiria jambo kubwa, na huwa tunaaswa kwamba tuwe tunatengeneza outreach services ambazo zina wakusanya madaktari bingwa wanatembelea katika wilaya mbalimbali ili kuweza kutoa huduma. Yawezekana tukawa hatufanyi vilivyo. Kupitia hili zoezi, ninaamini inabidi sasa tuweze kujipanga vizuri, tuwe tunawaita angalau madaktari bingwa kutoka Benjamin Mkapa na kutoka katika mikoa jirani, ili hatimaye tuweze kufanya hizo outreach services, tuweze kuwapunguzia wananchi adha na tuweze kuboresha huduma. Ndugu zanguni, kama kuna kitu ambacho wananchi huwa wanakiangalia kwa thamani kubwa ni huduma za afya. Naangalia kwa thamani kubwa sana huduma za afya, na kama kuna kitu ambacho hakiingiliwagi na mtaalamu yoyote ni swala la huduma za afya, kwa sababu huduma hizi ni sensitive. Huduma hizi zinagusa maisha ya watu. Naweza nikasema uhai kweli anatukirimu Mungu uhai, lakini wanaomsaidia Mungu ule uhai uendelee ni nani jamani? Ni sisi matabibu na wauguzi na watu kama hao. Mungu ametupa kazi nyeti sana, very sensitive. Tumeweza kuwa wasaidizi wake kurudisha afya za watu wake. Kwa hiyo mimi nalichukulia jambo hili ni jambo jema, ni jambo kubwa ambalo ninaamini wananchi wanakwenda kufarijika sana. Kuanzia sasa tuendelee kuwatangazia wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi. Tunao madaktari bingwa hapa ambao watawashughulikia, watawapa huduma nzuri. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi katika halmashauri zetu zote, katika hospitali zetu zote za halmashauri. Kwa bahati nzuri kwa mkoa wa Singida, kama ambavyo amesema mganga mkuu, kila halmashauri ina hospitali ya wilaya, na kupitia serikali kwa kweli vifaa vyote vya msingi vipo, na kuna baadhi ya halmashauri wamejengewa pia ICUs na wamejengewa pia EMDs. Kila kitu mtakikuta kule. Kitu kilichokuwa kimekosekana ni utaalamu wenu, labda tuna baadhi ya vifaa ambavyo viko katika ngazi ya juu sana, lakini vile vifaa vya msingi mtavikuta mahali kule. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi kwamba yawezekana mtaalamu ukasema hivi kweli kule naweza nikakuta kifaa fulani. Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe nenda na utaalamu wako, unakwenda kukuta kila kifaa kule. Nitumie fursa hii kuendelea kuwaelekeza waganga wakuu wa wilaya pamoja na CHMTs wakisimamiwa na RHMT tuhakikishe kwamba hayupo client, manake wote si wagonjwa. Kuna wagonjwa na wateja, si ndivyo jamani? Asiwepo client yoyote, asiwepo mgonjwa yoyote akakosa kuhudumiwa na hawa madaktari bingwa kisa tu kuna baadhi ya supplies hazipo kule. Mimi jambo hili nalichukulia ni fursa kwa mkoa wetu, na kwa hakika ni fursa. Kwanza fursa kwa wananchi wetu wengi ambao walipaswa kusafiri mbali kwenda kufuata huduma hizo, wanakwenda kuzipata hapa hapa nyumbani. Na nyie madaktari mnafahamu mgonjwa si swala tu la ugonjwa, lakini psychologically pia ni lazima awe settled, awe vizuri. Na kitu ambacho kinawasumbua sana wagonjwa ni kupewa rufaa kwenda mbali, Ambapo ni mahali pa ugenini, panahitaji gharama, ni mahali pageni, yawezekana psychologically ikamfanya asiwe stable, ikamsumbua sana, lakini anapopatia huduma nyumbani, basi kwanza anajua atakuwa karibu na ndugu zake, lakini pili tunampunguzia gharama za kusafiri mbali. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa wananchi, na nisingependa na nisingefurahishwa na mwananchi yeyote ambaye angependa kupata huduma hizi za kibingwa kwenda baadaye kukosa hizi huduma baada ya hizo siku ambazo mnakaa mahali hapa katika mkoa wetu. Masuala ya uchangiaji wa huduma za afya iko pale pale. Kwa hii ni fursa. Yawezekana kuna hospitali ambayo ilikuwa kwa mwezi ilikuwa inakusanya milioni 10, lakini sasa kupitia madaktari bingwa hawa wanakwenda kuongeza mapato yao ya ndani, kwa sababu watu watafanyiwa operation, watu watapewa huduma mbalimbali, watapata vipimo mbalimbali, watapata dawa mbalimbali. Kwa kupitia huduma hizo wanakwenda kuongeza mapato yao, lakini kupitia mapato hayo yanarudi tena kuboresha huduma zetu za afya na wananchi wanaendelea kunufaika zaidi. Ni fursa pia kujifunza hali halisi ya huku vijijini, muone jinsi ambavyo wananchi wanavyopata huduma zao hapa, na kupitia kuona kujifunza hivyo mnaweza mkatoka na mawazo na mkaishauri serikali. Kwa hiyo ni fursa pia kujifunza kwenu, na mkishajifunza muweze kutupa mrejesho yale mapungufu ambayo tunaweza kuyafanyia kazi, mtupe, na mimi na wenzangu tutayafanyia kazi. Niseme tu ya kwamba madaktari sisi kazi yetu it's a noble profession. Ninafahamu hilo. Daktari is a noble profession. Nitakwenda huko vijijini, sitarajii niambiwe kuna daktari bingwa huko ameleta sintofahamu. Tuendelee kutii na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi as a team kwa upendo mkubwa. Tunategemea mtawashika kwa upendo na mtawahudumia kwa upendo regardless hali yoyote mtakayowakuta nayo. Sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niseme tu kwamba tutatoa usaidizi wote ambao unastahili ili mawazo haya mazuri ya Mheshimiwa Rais na ninyi ambao ni rasilimali ya nchi yetu isije ikapotezewa muda kwa mkoa wa Singida.
Kwa kambi hii tuko Singida ambapo tumeanza leo na tutategemea kumaliza zoezi hili Jumamosi. Kwa hiyo mnaweza kuona hali itakavyokuwa, lakini pia kwa halmashauri zote za mkoa wa Singida na hospitali zote za wilaya ya Singida, madaktari wataenda kuona wateja. Wataona wateja, watatibu wale ambao watahitaji huduma ya upasuaji, watafanyiwa huduma ya upasuaji.